Iyo. Tuitie. Mume wangu. Mume wangu. Hebu njoo, kuna ugeni wako.
Kuna ugeni? Mtu halali. Ah. Ba. KUMEKUCHA.
Masika, huyu kazimia au kashakufa?
Huyu huyu hana kuzimia huyu. Huyu mzima, nyisubirini tu.
Basi Masika, sisi tunaenda zetu, tuwaache kidogo.
Kana ndio. Kwa hiyo sisi tunaenda.
Karibuni. Asanteni sana. Jifanya umezimia wewe eh? Si umezimia? Subiri nikalichukua dodo la maji sasa.
Maji. Hawanywiki bora.
Nyoo, hasidi mkubwa we. Mungu anakunyima huruma na utulivu, mshenzi mmoja we. Eh? Hey, subiri niekeliko kwa Kimwenge utanieleza vizuri. Kimwenge leo nataka unieleze vizuri, unipe sababu yani haya masikio yangu uyatafutie pointi ya kueleza ya kuelewe. Eh? Ndo bavua kule. Samaki gani ule? Umekuwa kwa nyavu gani ule? Eh? Naongea na wewe usinikalie kimya mie eh?
Basi sasa tukae chini tu yaongee.
Wewe na nani? Hapa Kimwenge hatuyapangi, hapa ni tunatawanya upo. Nataka unieleze sababu ya kufanya wewe uende ukaoe mke wa pili. Ina maana mimi sikutoshelezi?
Lakini mke wangu akumbuka kwamba sheria ni kuoa wake wanne.
Kwa sheria yake wanne, mie mtoto wake nakueleza umunjao humu ndani. Wewe ulinitoa hivi mie? Umeshanitoa vishipa vya shingo bado hujaridhika umeenda kutafuta mke wa pili. Kumbe mwanamume hasidi kweli wewe eh?
Basi haya tutakaa chini tuyaongee. Alafu nitakufahamisha vya kutosha.
He, na ninakwambia hivi Kimwenge. Humu ndani kwangu ukishatia miguu yako hamna kutoka wiki nzima. Twende ndani. Wewe ulinitoa hivi mie? Umeshanitoa vishipa vya shingo bado hujaridhika umeenda kutafuta mke wa pili. Kumbe mwanamume hasidi kweli wewe eh?
Mambo vipi?
Safi Majalo.
Basi kama kelele huko. Shida nini yani?
Yaani umekuja wakati mwafaka, wakati ndio wenyewe nakwambia. Ungejua kinachoendelea humu ndani. Karibu kwanza. Yaani afadhali hata mdogo wangu umekuja. Hivi ninavyokuambia, shemeji yako kaenda kwa mke wa pili, mimi hajanipa hata taarifa.
Lakini sister, wewe una uhakika gani kama wewe mume wako?
Uhakika mimi ninao. Tena kinachoniuma zaidi, nimekuja kuambiwa na mashoga, twende ukamuone mumeo kwa mke wa pili, naenda kajiachia habari hana. Mwanamke mwenye sasa alomuoa, si mwanamke si wazimu.
Haya sawa. Kama umeona kwa macho yako ni sawa. Tunaweza kulijadili. Lakini kama maneno ya kuambiwa, siku zote usiamini maneno ya kuambiwa. Sawa. Sasa dada wewe, Mimi nangoja mimi kuoa sio dhambi, kwa sababu kuongeza mke ni sheria na azidi kwa sisi wanaume. Kwa hiyo sidhani kama kuna shida kubwa ambayo hapo mume wako ifanye. Sawa. Mimi nakuomba tu kuwa mpole, cha msingi mume wako afuate uadilifu, basi mambo mengine yaendelee.
Ana huyo uadilifu ule. Kama angekuwa na ujua uadilifu angelimalizia mahari yangu kwanza, ndipo kaenda kwa mke wa pili. Mimi kanega kaenda Bagamoyo kiuvuvi, kumbe kaenda kwa mke wa pili.
Sawa, hamna shida. Nitajaribu kuongea na shemeji kwenye swala la mahari yako, kwa sababu hiyo ni haki yangu. Sawa. Hili mimi sitalifumbia macho. Kama mahari hajamaliza mpaka leo, lazima niongee na shemeji. Hayo mambo mengine yanaongeleka. Sawa. Haina haja kuvuta mdomo, sio kufanya hivi, hapana. Cha msingi hapo tuongea na bwana shemeji kuhusu mahari, hili lazima nilisimamie kwa sababu ni haki kabisa, unajua ni ukubwani, yani siwezi kabisa. Kwa kila jambo lazima mimi nikuunge mkono wewe, wewe damu yangu. Wewe toka nitoke, sawa? Mpango wangu hapa, nataka hiyo ndoa ambayo inakusumbua wewe tuivunje kabisa.
Eh? Mpango wako mzuri.
Sasa cha kufanya hapa, nataka ikiwezekana unifahamishe mke wake anakaa sehemu gani, ili mimi nikipajua najua mpango wangu unamaliza vipi sasa.
Hilo tu, mbona limeisha na kupeleka sasa hivi. Sawa, sikiliza. Subiri mimi nikamwage shemeji yako ndani, nimwambie nenda hapo mara moja na kupeleka sasa hivi.
Jambo wakiweza mara uchai. Mapigo chai hapo mdogo wangu hapo, kesho na kesho kutwa hapo hatuelewani. Tahira pa. Vipi sasa?
Hayupo, katoka. Na nina uhakika sasa kashaenda kwa mkewe huyu. Mimi nilijua tu. Hey. Hivi mwanamume ananitafuta nini lakini?
Oh, dada mtu, hebu nisikilize mimi basi. Yesi kaondoka. Kwa vile kaondoka yeye, anajifanya mjanja. Muda huu ndo tunakutumia mimi na wewe sasa hivi. Unanipeleka nikishapajua kazi ishamalizika yani chap kwa haraka yani.
Unaona, nikwenda wasomea dua wale. Wanidai pesa nyingi sana. Ndio kaona purukushani ile ya kuvutana, ya kupigana. Ndio kisa cha kuanguka mie pale. Mimi mke wangu mimi siwezi mambo yale.
Wewe mwanaume fisadi wewe. Unanidanganya mimi, we muongo. Haki cha kufanya ukazimia nini hapo?
Wewe jua purukushani mimi siwezi hivyo. Ndio tukavutana pale nikaanguka mpaka chini. Na mimi nina maradhi ya kuanguka hasa.
Yule si mkeo?
Siye yule sina.
Mkeo.
Kanjuaje yule? Basi hamuna shida. Yule ndiye ni mke wangu. Ushanifahamu? Lakini tu nilivyooa ndio sijakupata kukwambia.
Kuja kunioa, uliniambia una mke?
Maana ningekukosa ningekwambia usingenitaka hata.
Wewe ni muongo.
Basi tufanye shamaliza hayo. Tufanye shamaliza. Mimi nakupenda hoe, nakupenda hasa. Ndio kwa maana kisa cha kutoka kule nikaja kwako.
Sasa nisikilize. Ushaniongopea kwa kutosha. Kama unanipenda mimi, nataka huyo mkeo umwache. Ubaki na mimi tu, mimi kuingia kwenye ukeweza siwezi. Kama huwezi nirudishe nyumbani kwetu.
Ndio gumzo. Basi sawa, hamuna shida. Wakati wendo kwanza umbichi, wameremeta, nakupata wari. Hauna shida. Mimi kwa yule meta mwacha. Maana yule kashapea. Kashapea ana cha hukumu yule. Nitamwacha yule. Hilo lishapita hasa hilo kwa hilo. Wewe usina wasiwasi.
Kabisa utamwacha.
Nitamwacha. Na mtume wa haki. Mie hivi kama namwandikia talaka namwacha. Naja kwa kishuna changu. Usijali. Sasa kishafurahi. Wow.
Unatoka wapi?
Naona mke wangu kunikeleva mang'ombe nkali.
Kimwenge nakuuliza unatoka wapi?
Narudi kule maskani kuangalia ratiba za mpira.
Halafu toka lini Kimwenge ukavaa nguo hizi? Nishakuzoea kuvaa matambara yako, hizi nguo umezitolea wapi?
Mke wangu naye, huu ni utala Bagamoyo. Nanunua Bagamoyo.
Pesa ya kununua nguo una, lakini kumalizia mahari yangu huna eh?
Sasa mke wangu nikwambie vipi tena? Hizi ninanunua Bagamoyo mie. Hatuseme naiba?
Usinipigishe kelele. Haya, ongoza.
Wapi hiyo?
Ndani. Ndani Kimwenge.
Kwa hiyo mpaka lini?
Si uende ndani na hakuna kutoka ndani huko wiki nzima.
Mimi nikaangalia mpira Simba.
Halo Majala. Kasharudi. Karudi sasa hivi. Sasa mimi nimemwambia hamna kutoka huko wiki nzima. Kwa hiyo wewe mpango wako malizia kabisa huko kila kitu kile vile vile tulivyopanga. Haya. Nakutegemea mdogo wangu.
Za kupoteana.
Nzuri tu.
Hapo umejuaje?
Zawadi, mimi nimekuja hapa sikutegemea kama ningekukuta wewe. Nimekuja hapa na mpango wangu maalum mwenyewe. Nashangaa nafika hapa nakukuta wewe. Kwa hiyo wewe ndo mke Kimwenge, si ndio?
Kimwenge? Wewe umemjuaje?
Mimi ndo kujiuliza swali, wewe umemjuaje Kimwenge? Lakini sishangai wewe kumjua Kimwenge, kwa sababu najua wewe ni biashara. Lakini kinachonishangaza, kwa nini umeolewa na Kimwenge? Kwa hiyo mpaka makahaba anaolewa kumbe siku hizi? Zawadi.
Kwa umeamua kuja kunitusi au?
Hivi Zawadi, kuna tusi gani ambalo naweza nikakutusi wewe likawa tusi kwako, wakati wewe ni zaidi ya tusi? Najiuliza maswali, umewezaje kuvaa ushungi? By the way, umependeza, lakini unaonekana kama mtu vile, kama binadamu aliyekuwa ndani wewe ni mnyama kabisa.
Ngoja nikuulize. Wewe ulinikimbia? Nilibeba mimba yako na baadaye mimba ukanikimbia, nilivyokuwa na mimba ukanikimbia, nikaamua kutoa mimba yako. Na ndo nikapata kuolewa na huyo shemeji yako wewe unayemsema wewe, mimi kwa sijui kama ni shemeji yako.
Kwa hiyo Zawadi, kwa akili zako timamu, yani Majalo, mimi naweza kuzaa kahaba kama wewe kweli? Nisingeweza kwa kweli. Nilikuja kwako kwa shida zangu tu, sawa. Alafu mimi hapa ni shemeji yake na Kimwenge, namaanisha huyo mke mwenzako mimi ni sister wangu, sawa. Na lengo langu kubwa kuja hapa kuja kuivunja hiyo ndoa. Sasa nashangaa ndoa yenyewe, kumbe kuna kahaba ambaye aliokomaa. Hebu tuache nayo Zawadi, mimi nakujua vizuri, wewe huwezi kuwa mke wa mtu, sawa. Vipi, tunaweza kukumbushana kidogo?
Ndio wasiwasi huyu.
Unaongea nini siku?
Eh?
Unaongea na simu eh?
Anto kunipigira ni usiku wote huu. Hemu mke wangu lala. Tutaki tuwape faida watu nje mle. Sasa hivi usiku mkubwa. Lala. Songea mtu wote mimi. Sawa? Haya. Na malipo madirisha na mikango. Sasa nisitoke.
Mwanamke ni muhuni. Ni muhuni. Yaani balaa sana. Ni mwanamke fulani ambaye anaishi Bagamoyo. Bagamoyo zima ashaimaliza kwa wanaume. Kiufupi, huyo mwanamke anajiuza kabisa.
Aha, na ndio maana Kimwenge anajifanya huku kote hamna bahari sana, apenda kwenda kuvua Bagamoyo. Kumbe ana lake, kitamkuta kitu.
Yaani kiufupi, yule mwanamke hafai hata kuwa mwanamke wa mtu, mbali ya mke. Pale ameakanyaga mume wako.
Na hizi lazima zimfikie kweli. Subiri, nataka nimpigie sasa hivi. Halo mume wangu. Njoo mara moja hebu. Yaani sasa hivi wewe njoo tu mara moja tu. Njoo.
Haya, haya. Haya napi. Sasa nishamwachia alafu
Nani?
si huyu.
Nani?
Huyu kota.
Kafanya nini?
Maana kwa lile boti na lishaka upande huko lishawama. La kwa mawimbi mara la kugonga bao. Kwa hiyo itabidi pia niende. Sawa? Wewe baki.
Ah, wewe umekuja sasa hivi tunataka tena kuondoka.
Ehe, maana nikifanya kitendo kujaribisha tena watu. Halipungui milioni 30 volle wote. Niachia tu niende, niachia. Hai. Ila uishi salama. Hai. Shughuli. Hai, nishakuja. Toka.
Majalo. Njoo cha kukalia, shemeji yako ashakuja.
Shemeji.
Nape.
Afadhali ulivyokuja kwa wakati hapa. Kuna jambo nataka tuzungumze la moto moto kuhusiana na mke wako. Kikweli shemeji, mke wako mimi namjua vizuri sana. Lakini pale kiufupi hauna mke. Maana yule hafai hata kuwa mwanamke, mbali ya mke.
Mimi naona shemeji hapo anikosea. Kunaambia kwamba sina mke pale. Wanikosea.
Shemeji, mke wako anaitwa Zawadi Kombo.
Hakuna niwaje? Au kakwambia fisadi huyu?
Shika adabu yako Kimwenge, eh? Unafanya kulizani Mungu hata kuadhirisha nyo.
Kikweli kabisa namfahamu mke wako A to Z. Ni mkazi wa Bagamoyo. Ndio maana nikakwambia pale shemegi hauna mke. Yule mwanamke wako ni mhuni hatari. Bagamoyo nzima alishamaliza kwa wanaume. Sawa. Hivi ninavyokuambia mimi mwenyewe binafsi nilishawahi kutembea naye. Na alishawahi kubeba hadi ujauzito wangu na akautoa.
Shemeji mie hilo nakataa. Tena nakataa vibaya hasa. Maana usitake kuniambia kwamba wewe kushatembea naye kushantia ujauzito. Hata si kweli.
Shemegi, mimi siwezi kumsingizia. Sawa. Zawadi Kombo ni muhuni sana. Namuelewa kabisa. Na kama unabisha, niko tayari tutoke mguu kwa mguu hadi nyumbani kwako nikakuthibitishia ubishi huu.
Mbora tena itakuwa bora sana. Twende zetu. Twende zetu. Na kama na wewe kushamhadithia huyu maneno kwa sio utaniona, na kama sio utaniona mundani.
Moja kwa moja unichiti.
Kwani
Kumbe ndio wanaume ndio ni wewe.
una uhakika gani kama kuna mwanaume humu ndani?
Na uhakika.
Umemuona?
Namuona na yundani uhakika unataka kuniambia. Halafu nasikia waongea.
Kwa hiyo
Hivi mke wangu kumbe wewe hujavila wageni. Ajira kalia.
ulikuwa hujui? Ndio umejua leo.
KUMEKUCHA.
Majalo.
Shemegi. Bwana Shemu.
Eh? Kwani wapi?
Shemegi, hapa ni nyumbani kwako, nyumba ndogo sawa? Na huyu ndo mke wako.
Mke wangu. Mke wangu anifanyia hivyo. Kumbe we mke wangu wajiuza. Wajiuza. Mimi nilikuwa maana kujiuza kwa sijui ati kumbe ni kama hivi.
Ulikuwa hujui?
Mimi nilikuwa sijui ati maana kujiuza.
Basi ndio ujue.
Basi mke wangu utabidi wewe hunifai ati.
Nipe talaka uniache.
Nitabidi kuache, hunifai sasa.
Huyu ndo mke wako sasa. Mimi nilikwambia mwanzo kama huyu mwanamke sie. Sasa hapa leo nimefanya hivi kusudi ili uthibitishe. Umeamini sasa?
Na mimi hanifai sasa huyu. Mimi sina budi sasa.
Buku ile hapo niandike talaka.
Utendwa hapa. Utendwa. Lipo buku la talaka hili. Lipo. Lipo. Lote hizo. Hizo. Chukua. Tena na kusisitiza, bibi weye, hala na hala uchukue mapindi yoyote uwawe mundani. Sawa? Hujajana lango wala tofali. Wanisikia bwana shemegi, ninapoweka zogo. Tena sasa nataka urudi kwenu Bagamoyo. Kama kurudi kwa moja boda, kwa bajaji, kwa kidau. Wanaelewa? Hata shilingi ya nauli sikupi. Sawa? Mimi naenda. Beba doka. Haya. Lakini si vizuri hata ulivyonifanyia. Si vizuri hata.
Eda.
Sijapenda hata kidogo.
Hapa sasa kilichobaki nikamfulia mume wangu, nisafishe chumbani kusafi, nitoge teshakoga.
Ni mtu mke yule misheni sana we. Maneno tele kandambia ya uongo kibao alivyokuwa muongo mtunke yule. Na kitu kibaya sasa, si kwamba ndo muoa. Ile siku ya mwanzo alia, hata kiolo atiogopa mume. Alia goe papatu. Mwisho barika nidanganya. Halafu sasa kitu kibaya, mie kitu cha kushangaza nakuta mwari hivyo. Mwari mwari. Na ishara zote ninaziona sasa uwari. Halafu leo mwisho habari kumbe ile ni hectares. Ni hectares sasa ile aloifanya yule mtunke yule. Hii. Ile nzambe sana ifanya yeye yule. Hasa kafanya vipi? Ile si tomato ile. Haya, Mwenyezi Mungu atanilipia. Atamhukumu Mwenyezi Mungu yule.
Umbo langu hili hili ndilo nilojaliwa, na yeye kanikubali kuniganda kaamua. Nakushindana na masika we. Umepauka si kitoto, uso umetayari. Mbahili mwanamme huyu ashimia ukuti, yamekuja makasiriko.
Yaani yote tunataka unisike. Haya ndio kuna nawalia, haya vipi?
Kimwenge mume wangu, nimekukosea nini mimi lakini? Kwa kosa gani mume wangu? Kwa kosa gani? Tatu basi. Kimwenge.
Sasa tatu ina nini sasa? Tatu ina nini?
Hichi nini? Huoni hichi?
Hasa karatasi na maandishi hayo?
Kimwenge utaki kujitia wazimu. Wewe si talaka hii, si talaka hii ulioandika wewe mshenzi mkubwa.
Hili buku. Nataka kumwandikia mkeo talaka hapa nikiiona. Shanifahamu?
Mke wangu usina haraka maneno. Hapo mkimwambia kwa maneno tu basi talaka ishasihi. Mkimwambia tu yule si mke wangu.
Mimi sitaki kwa maneno, nataka kumwandikia talaka hapa nikiiona.
Haya, nafanya nini? Na wakati ndo nakupenda. Hamna shida. Ili mradi tu nikuridhishe. Haya, lete. Hivyo kuandika kwenye najua. Dai. Ah. Mke wangu ndo namwacha kweli? Haya. Aitwa Masika Omari Rashidi. Kuja naandika Kimwenge Vituko. Onge vituko. Masika talaka si mke wangu. Tatu hii hapa. Kubwa sasa. Haya, kusharizika? Haya, hii hapa. Waiona hii? Hiyo. Kushaiona?
Shei.
Kusharizika sasa. Hiyo.
Shalizika.
Usharidhika?
Shalizika.
Basi haya, hamuna shida. Basi iache ndani, baadaye nitakwenda mpa.
Leta hiyo peni.
Hey.
Haya, hii talaka ukampe mkeo ifike.
Haya, nitakwenda mpa. Fuko ni atio. Haitoki humo, haitoki mke wangu, haitoki humo. Na mfuko huo he.
Haya, uende sasa, upendeze.
He. Basi sina mke hata mmoja mie. Hata mmoja ndo sina tena. Kumekucha.